Rafael Mtwini na kukaribisha hapa ni RGS TV. Tafadhali kama hujabonyeza neno subscribe, hebu fanya hivyo sasa hivi. Nimeshaiwasha microphone ya RGS TV. Okay, niko hapa kukuletea moja ya barabara hatari zaidi hapa ulimwenguni. Hii hapa inaitwa Zhangjiajie Tianmen Mountain Winding Road, au kwa jina lingine rahisi huitwa Skyway. Ni barabara yenye urefu wa kilomita 10.77 ambayo hupanda mlima mkali wa kuanzia mita 200 hadi 1300 juu ya usawa wa bahari. Hii ni moja ya barabara hatari zaidi hapa duniani, yaani one of the most dangerous roads in the world. Kona hizi unazoziona jumla zipo 99 ambazo ni kona kali zenye nyuzi 180. Barabara hii hairuhusu watu kupita, bali mabasi maalum ya utalii tena yanayoendeshwa na madereva wenye weledi maalumu. Kukiwa na mashindano kama ya waendesha baiskeli ndio huruhusiwa kutumia barabara hii. Si hivyo tu, wale watu tunaowaita car sick, yani wale watu ambao hutapika kwenye magari, hupata kizunguzungu wakiwa kwenye magari, huwa hawaruhusiwi kabisa kutumia mabasi ya barabara hii. Tukumbuke kwamba barabara hii ipo ndani ya hifadhi maarufu ya Tianmen National Park iliyopo Zhangjiajie, jimbo la Hunan magharibi mwa China. Barabara hii imejengwa ili kuwapeleka watalii juu mlimani ambako huenda kushuhudia lile pango maarufu la Tianmen liitwalo Gate of Heaven, yani lango la mbinguni. Kuna barabara nyingine ya namna hii hapa China ambayo inaitwa 24 Zigzag. Hii ipo karibu na mji wa Qinglong, jimbo la Guizhou, ambayo ina kona kali zinazofikia 24 kwa idadi. Hii ni barabara fupi ya kilomita 4 na ina upana wa mita 5. Barabara hii ilijengwa wakati wa vita ya pili ya dunia ili kupitisha magari ya wanajeshi waliokuwa wanaenda kuzuia majeshi vamizi ya Japan. Ilikuwa ni barabara hatari sana wakati wa vita ambapo madereva walikuwa wakisali kuomba usalama kabla hawajapita njia hiyo. Kwa sasa hairuhusiwi tena watu kupita barabara hii.